Ningetaka tuombe. Mungu wetu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunataka Bwana kuabudu jina lako na kutoa heshima zetu, tukitambua ya kwamba ni wewe tu Bwana unastahili ibada na sifa na utukufu kila wakati, na ulitutafuta ili tuweze kukuabudu daima katika roho na kweli. Asante Baba. Naomba ya kwamba uweze kuwa nasi kwenye ibada. Neno lako linasema wawili ama watatu wakikutana kwa sababu ya jina lako, basi utakuwa miongoni mwao. Na kwa sababu wewe daima unatimiza neno lako, nakusihi Bwana uweze kuwa miongoni mwetu, uweze kulinena neno lako wewe mwenyewe ukitumia chombo, na Mungu wetu uweze kunena na mioyo yetu. Najua yale yote tunahitaji, basi ninaomba ya kwamba uweze kutukirimia yote ambayo tunahitaji. Tuinue kiroho, uzidi Bwana kutufariji na kutusaidia katika hii safari ya kiroho. Ninaomba ya kwamba Bwana uweze kuondoa nira ya shetani kutoka kwa maisha ya kila mmoja wetu, na tuweze kuwa watu huru ndani ya Kristo. Baba yetu wa mbinguni, ninaomba ya kwamba wale ambao ni wagonjwa uweze kuwatembelea na uweze kuponya maradhi yao. Tunaweka ibada hii mikononi mwako, nikiomba ya kwamba uweze kuwa na utangulizi na nafasi ya kwanza, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Ningetaka wakati tumesimama hivi tuweze kufungua Yakobo mlango wa 4. Yakobo mlango wa 4 tuweze kusoma aya kama 3 ama 4. Yakobo mlango wa 4 tuanze mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Biblia inasema, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana abariki usomaji wa neno. Tuweze keti. Kutokana na hayo maandiko tuliyosoma katika Yakobo, ningetaka kuongea juu ya kutambua na kupinga mbinu za adui. Kutambua na kupinga mbinu za adui. Nilisema ya kwamba ningekuja kuendelea na ule ujumbe nilikuwa nao wiki jana, vita vya kiroho, na hilo ndilo jambo ambalo ninaendelea nalo. Na nikasema mradi tuko katika haya maisha, tunajua ya kwamba tuko katika vita katika haya maisha, tuko katika vita vya kiroho. Na ujumbe unafundisha ya kwamba mtu ambaye yuko katika vita lazima ajue mbinu za kupigana. Lazima ajue mbinu za kufanya vita. Na anasema ya kwamba jambo moja ni kuweza kuelewa namna adui yako anavyopigana ili uweze kuwa mshindi. Anasema kuna wakati, nabii anasema kuna wakati alikuwa bondia wa kulipwa, professional boxer. Na anasema ya kwamba alishinda mapigano 15 wakati akiwa bondia wa kulipwa. Na ingawa hilo jambo alikuwa anafanya kabla ya kuokolewa, kwa sababu mtu ambaye ameokolewa hawezi kuhusika na mambo kama hayo. Hayo ni mambo ya ulimwengu. Anasema ingawa sasa ninaaibika nikikumbuka ya kwamba niliishi maisha kama hayo, ya kwamba wakati mmoja nilikuwa bondia, lakini anasema ya kwamba ule mchezo wa boxing, kupigana ngumi, kuna kitu ambacho alijifundisha. Na akasema ya kwamba kitu cha muhimu sana na kile ambacho alijifundisha ni defense, uwezo wa kujikinga. Uwezo wa kujikinga Alisema ni kitu cha maana sana. Akasema amewahi kuona mabondia ambao wanakuja pale kwenye jukwaa kupigana, wamejirembesha na wanakuja na madaha mengi sana na maneno ya kutisha, lakini anasema kama hawana defense, kama hawana ulinzi, kama hawana guard, mara nyingi wanapigwa ngumi moja hapa kwa taya na inakuwa knockout. Wanatolewa pale, wanahesabiwa na wanashindwa, kwa sababu sio madaha. Kile ambacho walikuwa wanahitaji wawe nacho ni defense, wawe na ulinzi wa kutosha. Kwa hivyo naye akasema alipookolewa sasa akajua yumo katika vita na shetani, na ni lazima sasa aweze kujua namna ya kupigana vita hivi vya kiroho dhidi ya shetani. Na nabii anasema shetani akijua una mahali dhaifu, hapo ndipo anatafuta kupiga kila wakati. Na anasema ya kwamba lazima ukinge hapo mahali kila wakati, maana shetani akijua kwamba hapo pana udhaifu, hapo ndipo atajia. Na hapo ndipo atakushambulia mahali ambapo pana udhaifu. Shetani akijua mtu ana hasira, atakuja atumie hiyo hasira yake ili mtu afanye mambo yasiyofaa. Baadaye uanze kujuta yale ulifanya wakati ambapo ulipandwa na hasira. Ikiwa mtu kuna tamaa ambayo inamwandama katika maisha yake, hiyo ndiyo shetani atatumia kujaribu kumwangusha. Na nabii anasema ana hiyo haki ya kufanya hivyo, na hiyo ndiyo sababu mahali pale palipo na udhaifu ni lazima tupakinge kila wakati. Kwa hivyo akasema ni jambo la muhimu sana kuweza kuwa na defense, kuweza kuwa na ulinzi, kuweza kukinga, kujua namna ya kujikinga kutokana na mashambulizi ya adui. Na anasema hivi, na tutasoma hapo katika ujumbe, anasema ili uweze kuwa mshindi, ili uweze kuwa mshindi ni kutambua mbinu za shetani. Utambue kila mbinu ya shetani anayotumia ili aweze kuwa na ushindi juu ya mwaminio. Nilikwambia wiki jana, wakati shetani analeta hila zake, anataka ufarakane na Mungu, ukosane na Mungu, uweze kuondoka chini ya mamlaka ya Mungu. Na ukiondoka chini ya mamlaka ya Mungu, hakuna mahali pengine unaweza enda isipokuwa kuja sasa chini ya shetani mwenyewe. Kwa sababu shetani ni mpinzani wa Mungu, Mungu ni mfalme, lakini shetani akiwa mpinzani anatafuta kuwa na ufalme. Kazi yake ni kushindana na Mungu, emulation. Na ukifarakana na Mungu huwezi kwenda mahali pengine, utajipata chini ya mamlaka ya Ibilisi. Tulisema hayo wiki jana na singetaka kuyarudia kwa sababu tulishasema. Ni kuonesha tu ya kwamba ni kuendelea, tunaendelea. Lakini anasema ya kwamba ili uweze kuwa mshindi lazima utambue kila mbinu ya shetani. Utambue kila mbinu ya shetani uweze kuwa mshindi. Ndio sababu nabii anasema katika vita, ama wale ambao wanacheza hiyo michezo ya kupigana, basi unafaa kujua adui yako anapigana vita kwa njia gani, anatumia mbinu gani, ili na wewe ujue vile ambavyo utamwendea, kwa sababu umeshamsoma na unaelewa namna yake ya kupigana vita. Na hapa hatupigani na watu walio na damu na mwili, tunapigana dhidi ya ufalme wa shetani, ufalme wa giza. Unaona, nguvu za kishetani ndizo tunapigana nazo. Vita vyetu si vita vya kimwili na sio vita vya silaha kama bunduki ama bomu, lakini ni vita vya kiroho. Na kwa sababu ni vita vya kiroho, tunatumia silaha za kiroho. Lakini lazima utambue namna adui anavyofanya kazi ili uweze kumpinga. Tukianza, tumesoma pale katika Yakobo mlango wa 4 na mstari wa 7 ukasema ya kwamba mpingeni shetani naye atakimbia. Lakini ili uweze kumpinga shetani lazima uelewe namna anavyofanya vita vyake. Anapigana kwa njia gani ili sasa uweze kumpinga na aweze kukimbia. Lazima uelewe namna anavyopigana na mbinu zake na hila zake. Ningetaka tusome ujumbe hapa ambao unaitwa ninawezaje kuwa mshindi au can I overcome. Ningetaka tusome mahali padogo tu aya moja alafu tuweze kuendelea. Inasema hivi, aya 105 anasema overcome means to recognize the devil in every one of his tricks. Anasema kuwa mshindi ni kutambua shetani katika kila hila yake. Yaani uweze kutambua kila hila ya shetani, hata wakati anakuja kama amejificha ama anakuja kama malaika wa nuru, unakuwa na upambanuzi Na unaelewa huyu ni shetani na nitampinga kwa njia hii, naye atakimbia. Overcome means to recognize the devil in every one of his tricks. Ni kutambua kila hila ya shetani. Lot of people says, kuna watu wengi husema there's no devil, hakuna shetani, it's just a thought. Wengi husema hakuna shetani, ni wazo tu. Kuna watu wanasema ukipata wazo ovu huyo ndiye shetani, lakini shetani hana utu. Na pia wanasema Roho Mtakatifu hana utu. Wanasema ya kwamba ukipata wazo nzuri, hilo wazo ndilo Roho Mtakatifu. Lakini tunajua Roho Mtakatifu ana utu. Ni Kristo katika umbo la Roho. Nabii anasema don't you believe that. Usiwahi kuamini jambo kama hilo. There is a real devil, kuna ibilisi halisi. He is just as real as you are or anybody. Na yeye ni halisi kama vile ulivyo ama vile mwingine alivyo. A real devil. And you must recognize him real. Na ni lazima ujue kuna shetani halisi. You must know he is a devil na ujue ni shetani. At the same time you recognize him. Wakati unatambua kuna huyo shetani and know that he is a devil and he is against you, na utambue ya kwamba yeye ni ibilisi na yuko kinyume nawe, yuko dhidi yako, then to overcome, sasa ili uweze kuwa mshindi, you must recognize, lazima utambue that the God in you is greater and mightier than he is. Mungu aliye ndani yako ni mkuu na mwenye uwezo zaidi kuliko ibilisi. That the one that is in you has already overcome him, ya kwamba aliye ndani yako tayari amemshinda shetani. And by his grace, na kwa neema ya Mungu, you are more than a match for him. Wewe unamzidi shetani. Anasema there is real overcoming when you recognize. Na anasema ya kwamba wakati unatambua jambo hilo, hapo ndipo unapata ushindi wa kweli. There is real overcoming when you recognize. Sasa anasema ya kwamba ili uweze kuwa mshindi ni kutambua kila mbinu ya shetani, namna anavyofanya kazi, namna anavyoleta mashambulizi yake, namna anavyoleta hila zake. Ukitambua mambo hayo na uweze kuyapinga, umemshinda shetani. Hapa sio silaha, kwa sababu ni vita vya kiroho. Kwa hivyo unatumia silaha za kiroho, sio silaha za kimwili. Ningetaka tuangalie mambo machache ya vile ambavyo shetani anafanya kazi ama zile mbinu anatumia, mambo tu machache ili tuweze kufunga na ili uweze kupata wazo jinsi ya namna ya shetani ya kupigana. Tutakuja kuendelea wiki ijayo Bwana akitujalia, lakini ningetaka nikuoneshe machache hapa ili uweze kuona katika Biblia, uweze kuona baadhi ya mbinu za shetani katika kupigana. Na Mungu anasema ushindi ni wetu, na anasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Na huyu aliye ndani yetu wakati unampokea ni Roho Mtakatifu, ni Kristo. Na aliye katika ulimwengu tunajua ni shetani. Unaona? Kwa mfano, njia moja ambayo shetani anatumia, mbinu moja ambayo anatumia ni kuleta ahadi za uongo. Na wakati analeta ahadi za uongo, anakusudia kukuonesha ya kwamba kile ambacho analeta ni bora kuliko kile ambacho unashikilia, kile Mungu amekupatia tayari. Vile alifanya katika shamba la Eden. Kwa sababu tunaona hapo ndipo alianza vita na mwanadamu. Alikuwa amepigana mbinguni na akashindwa, akaja duniani, akaanza vita vyake pale na mwanadamu. Na hata hivyo wakati tunamuona akimjia Hawa, hatumuoni akija na silaha, anakuja tu na ulimi. Na ule ulimi na kile kinywa ndicho alitumia kule mbinguni kuhadaa baadhi ya malaika. Unaona, tunasikia kwamba alitumia mkia wake. Lakini ujumbe unatueleza ule mkia ni hadithi ambayo alileta kule mbinguni. Is a tale. Kuna tale ya mkia na kuna tale ya hadithi. Sasa ile hadithi yake ndiyo mkia ambao alitumia kuangusha baadhi ya nyota za Mungu. Na tunaweza kuona wakati alikuja katika Eden na akampata Hawa pale, basi anakuja na fake promises, ahadi za uongo, kwa sababu alikuja akaonesha Hawa, Mungu amesema msile kwa mti wa kujua mema na mabaya. Hawa akasema ndio, hata tusiguze. Na shetani ndiye alikuwa yule mti wa kujua mema na mabaya. Na hiyo inamaanisha ya kwamba hawakutakiwa kupokea maarifa yoyote kutoka kwa shetani. Na hilo ni onyo kwetu, kwa sababu maarifa ya shetani yamejaa kila mahali siku ya leo, kwa sababu ni information age, kizazi cha mawasiliano. Anatumia internet, anatumia TV, anatumia radio, anatumia elimu kuweza kuleta mawazo yake ndani ya watu.
Ndio sababu tunahitaji kutumia kichungi cha mtu mwenye busara siku ya leo, kwa sababu ni mambo mengi sana yaliyo katika ulimwengu, na wakati yanaingia katika watu yanaanza kudeform watu, yanaanza kupatia watu umbo lingine tofauti na lile umbo walikuwa nalo. Nabii anasema shetani ni deformer, ni mtu ambaye anaharibu umbo ambalo Mungu alikupatia. Unaona? Ni kama vile unasikia kuna vyakula aina ya GMO. Najua GMO hata ni tofauti na hybrid, kwa sababu inamaanisha GMO pale ndani kwenye kiini, nature ama ile asili ya ile mbegu imetolewa na wakaweka kitu kingine ambacho sio sawa na ile mbegu. Inakuwa denatured, yani asili ya kile chakula imeharibiwa kutoka ndani. Na wakati ambapo mtu anaanza kupokea kitu ambacho si neno, anaanza kugeuzwa kutoka kule ndani. Anaanza kugeuzwa kutoka kule ndani, anakuwa jambo lingine. Kwa mfano, wakati tunaongea juu ya pepo wachafu, ujue hao pepo wachafu kama yule ambaye alitolewa katika Sister Nelly Sanders na akaonekana akitoka akiwa na umbo la popo, kitu ambacho kina sura mbovu sana. Ukumbuke ya kwamba kuna wakati ambapo pepo kama huyo alikuwa ni malaika kule mbinguni ambaye alikuwa na umbo nzuri na alikuwa anaabudu Mungu. Lakini wakati walisikiza Ibilisi na wakaanza kumfuata, wakawa deformed. Yaani umbo ambalo tuseme alikuwa nalo, samahani, umbo hilo likageuka, sasa akawa na sura kama hiyo ya mnyama. Amekuwa deformed kwa sababu ya kusikiza maneno ya uongo. Na wakati mwaminio anasikiza maneno ya uongo na kuyaweka ndani yake, anasikiza kanuni za imani na filosofia, mambo ya Hollywood, mambo ya comedians, wale wacheshi na mambo kama hayo, anaanza kugeuzwa na umbo lake linaanza kubadilishwa, anaanza kuwa deformed, anaanza kuwa kitu kingine ambacho Mungu hakukusudia awe hivyo, kwa sababu ya kupokea kitu ambacho si neno. Na wakati unaamini neno, unaanza kubadilishwa ufanane na Bwana wetu Yesu Kristo. Inategemea ni nini ambacho unatumia muda wako ukisikiza ama kutazama. Maana maandiko yanasema hiyo sura ambayo unatazama kila wakati unageuzwa uweze kufanana na sura hiyo. Kwa hivyo lazima tutambue mambo haya. Alipokuja kwa Hawa, alikuja na kile ambacho alikuwa anasema ni ahadi bora kuliko zile za neno. Kwa sababu alimwambia hivi, Mungu hata kama amesema hivyo, haimaanishi hivyo. Inamaanisha kuna maeneo mengine ambayo Mungu hakukubali muweze kufika. Hataki muwe kama yeye, na hivyo anashtaki Mungu kwa Hawa. Ndivyo alifanya kule mbinguni alipoendea wale malaika na kuanza kuonesha kwamba Mungu si mwenye haki. Maana anataka aabudiwe peke yake, na mimi hata na mimi ninatosha kuabudiwa. Na kuna wale malaika ambao walimfuata. Na siku ya leo watu bilioni 8 katika ulimwengu watapata chapa ya mnyama na kufuata shetani na watamwabudu kama Mungu, wakati bi harusi atanyakuliwa na shetani ambaye ni mfalme wa nguvu za angani atashuka na kuingia katika nabii wa uongo. Tunajua yule nabii ni nani. Yuko pale Rome akiwa juu ya milima saba. Pepo walio ndani yake watatoka, wale wanamfanya aitwe nabii wa uongo, na Lucifer ambaye ni kiongozi ama ni mfalme wa mapepo ataingia ndani yake, na ofisi yake itabadilika kutoka nabii wa uongo iwe ofisi ya mnyama. Ataingia pale hatimaye. Na akiingia pale, wale watu wote ambao si watoto wa Mungu kwa njia yote watamwabudu na kupata chapa ya mnyama. Kwa sababu hivyo ndivyo shetani anataka kila wakati. Na ni wale ambao wamefarakanishwa na Mungu kwa sababu waliongozwa kukataa neno, na ukikataa neno huna ushirikiano na Mungu. Basi na ukifarakanishwa na Mungu, basi shetani kwa sababu yeye ni Mnikolai anakuwa na utawala juu yako. Mtu kama haiko chini ya Mungu, tawaliwi na Mungu, basi Ibilisi atamtawala, kwa sababu njia ni mbili tu. Alipokuja kwa Hawa akamuonesha ya kwamba kuna njia nzuri zaidi, ya kwamba utafunguka macho, utakuwa kama Mungu, utajua mema na mabaya. Yaani akaleta ahadi ambazo Mungu hakuwa amesema jambo kama hilo. Kule ni kupotosha neno la Mungu. Na wale wakaamini, yule akaamini jambo hilo. Akaamini jambo hilo na akadanganyika kabisa. Ndio maana maandiko yanasema mwanamke hawezi kuwa mwalimu wa neno la Mungu, hawezi kuwa mhubiri ama katika zile huduma tano. Timotheo, kitabu cha Timotheo kinasema ni kwa sababu ni yeye alidanganywa na akadanganyika kabisa. Na hiyo ndio silaha shetani alikuwa anatumia pale. Kwanza akalinukuu neno na kisha akaanza kulipotosha. Na tuko na watu wengi sana katika ujumbe katika ulimwengu ambao wanafanya hivyo.
Kwanza wanasema nabii alisema hivi, na kisha wanaleta tafsiri ambayo si ya Mungu. Wanaleta tafsiri ambayo si ya Mungu ili iweze kupotosha watu. Na hiyo ndio ilimwangusha Hawa, akaanguka mtihani, na baadaye akamwangusha Adam, japo Adam alianguka maksudi kwa sababu alifahamu kile kimefanyika, na hiyo ikaangusha jamii ya wanadamu. Na shetani angali anafanya hivyo siku ya leo, anakuja na kile ambacho anakuonesha ni ahadi bora zaidi kuliko mahali ambapo umesimama. Kuliko mahali ambapo umesimama, anakuja anakuonesha kuna ahadi bora zaidi. Lakini hiyo ahadi ambayo anakuonesha inakuhitaji wewe kwanza kulivunja neno la Mungu ili uweze kupata ile ahadi yake. Kwa sababu shetani hawezi kuwa neno, na shetani hawezi kukuongoza uishi kulingana na neno. Na hiyo ndio sababu unaona mpaka wale wanaitwa watu wa mafuta wa uongo wakati wa mwisho. Tunaona watu wako na upako, wanatabiri, wanaombea wagonjwa na wanapona na mambo kama hayo. Hatuangalii na hayo, hatufanyi hukumu kupitia hayo. Tunajua ni Roho wa Mungu amemwagika juu ya vyombo, hata vyombo ambavyo havistahili. Lakini tunaangalia neno, tusikie vile ambavyo anasema. Maana maandiko yanasema ya kwamba kwa matunda yao mtawajua. Lakini matunda sio maisha mazuri tu, kwa sababu mtu huyo muongo anaweza kuwa ni muungwana katika maisha yake. Matunda ni kile wanafundisha saa hiyo, katika majira hayo, kile ambacho wanafundisha ndio tunataka kuona kama kinaambatana na ujumbe wa Mungu wa siku ya leo ama hakiambatani, ili tuweze kujua kama ni wa kweli ama si wa kweli. Kama wanafanya miujiza na wanaponya wagonjwa, na tunajua hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, lakini chombo kile si cha Mungu. Tuone wanafanya hayo lakini wanakanusha neno la Mungu, basi tunajua ni wa uongo. Na nabii anasema ukae kando nao, ukae kando nao, hata usiende pale kutafuta huduma yoyote wakuombee ama jambo kama hilo. Anasema kaa kando kabisa na hao watu. Anasema jambo hilo kwa sababu ukiwa na neno unapima kila kitu. Ukiwa na neno unapima kila kitu na kila mtu. Hata wale ambao wanasema ni wahudumu unawapima kwa neno la Mungu. Ndio sababu waaminio wa wakati wa Efeso, wakati wa Paulo, walikuwa wakipima kila mtu ambaye anadai kuwa ni mtume, wakitumia neno ambalo Mungu alikuwa amewaletea kupitia Paulo. Na kama haliambatani na vile Paulo anasema, wanamwambia wewe ni mtume wa uongo. Wanamwambia usoni ya kwamba wewe ni mtume wa uongo. Kwa hivyo shetani huwa anakuja na hilo jambo, anakuonesha ya kwamba kuna ahadi ambayo ni bora zaidi kuliko kile ambacho umeshikilia, kuliko neno, na kama unaweza kuamini hiyo ahadi utaenda juu zaidi. Ndio sababu unaona siku ya leo kuna watu wako katika makanisa, ulimwengu wa makanisa, katika madhehebu, ambao wengine wanaabudu shetani wakijua vile wanafanya ili waweze kupata mali, lakini wako ndani ya kanisa. Wengine wanaendea mambo ya utamaduni, lakini wako ndani ya kanisa, kwa sababu ni ibilisi akionyesha ya kwamba kuna kitu ambacho ni bora zaidi, ni bora zaidi kuliko kile ambacho walicho nacho. Na mara nyingi shetani anataka muaminio alegeze neno, alegeze neno ili uweze kupata hicho ambacho kinasemekana ni ahadi bora zaidi. Ikiwa wewe kwa mfano ni dada unafanya kazi, kuna wakati ambapo unaweza kuambiwa ulegeze neno, uweze kuwa na uhusiano wa mapenzi na mtu ambaye anasimamia pale, ili uweze kuwa na hiyo hatua nyingine. Na ibilisi anakuambia hiyo ndiyo njia tu ya kuwa na ngazi hiyo nyingine. Na ni shetani. Ni shetani akikuletea kile ambacho kinaonekana ni ahadi bora zaidi, lakini hiyo ahadi ambayo analeta inakuhitaji kwanza uvunje neno la Mungu. Shetani huwa anafanya hivyo, na hiyo ndio sababu haijalishi watu wanasema nini, lazima usimame na neno. Na uongo huu ni mwingi sana hata ndani ya ujumbe. Kuna watu wengi sana ambao wanasema wanaamini ujumbe, lakini wana mambo ambayo si neno, na utapata wakati mwingi, mwingi wakikuletea haya mambo, wakikupendekezea haya mambo ambayo yanakuhitaji uweze kwanza kulegeza imani yako katika neno ili uweze kujitwalia haya na yale. Na inaonekana ni kama ufunuo amepata kadiri ambavyo wakati umeendelea. Inaonekana kama amepata ufunuo na sio ufunuo. Ni shetani ameingia ndani ya watu. Nilikwambia nabii anasema waaminio wakiwa katika ushirika, hata shetani hata kubali wakae kwa amani, ataingiza mtu mmoja wake miongoni mwao na kisha amdunge kwa sumu. Na huyu mtu akidungwa na sumu na shetani aanze kuiachilia akiwa miongoni mwa waaminio. Ndio sababu kwa mfano unasikia Paulo wakati aliita wazee kule Efeso, akawaambia waliangalie sana na walichunge kundi ambalo Bwana Yesu alinunua kwa damu yake. Akasema, kwa maana najua nikisha kuondoka kuna mbwa mwitu ambao watatoka nje, lakini wengine wako ndani wanangoja niweze kuondoka, waweze kuinuka miongoni mwenu, waanze kusema maneno ambayo hayafai, ili walipasue lile kundi, maana hawana huruma, na waweze kujitwalia wafuasi. Wafuasi wa nini? Wa upotovu. Vile Hawa alidanganywa katika bustani ya Edeni, akaanza kufuata upotovu. Kwa hivyo shetani ana hiyo mbinu ya kuleta kile ambacho kinaonekana kama ni ahadi bora zaidi, lakini hiyo ahadi yake inakuhitaji kwanza ulegeze neno la Mungu, ukanushe neno la Mungu ili uweze kupata hiyo ahadi. Nabii anasema kuna mhubiri mmoja ambaye alikuwa ni mtu mkuu miongoni mwa makanisa ya Kipentekoste, hajamtaja katika ujumbe, lakini alimjia akasema, kuna mambo ningetaka tuongee na wewe tuweze kupatana hapa na pale. Akasema, mambo yapi hayo? Kasema, kama unaweza kulegeza hayo mambo kidogo kidogo hapa ambayo unashikilia, basi tunaweza hata kukununulia jeti ya kibinafsi, ili sasa wakati unaenda katika mikutano usiwe unachukua muda mwingi sana, unaweza kwenda upesi kwenye mikutano. Unaona? Lakini akamuuliza, haya mambo nayo ambayo unaniambia ninahitaji kuachilia, si lazima nishikilie, ni yapi? Kasema hili jambo la kupinga wanawake wahubiri ni mojawapo. Jambo kama hilo hakuna haja ya kushikilia. Na hili jambo ambalo unasema kila wakati ya kwamba ishara ya kujazwa na Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha, unafaa uachilie jambo hilo na ukubali ya kwamba ishara ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha, na tutakununulia jet. Nabii akasema, nikasikia shetani akiongea. Na alisikia shetani akiongea akiwa ndani ya mtu, kwa sababu maneno haya huyu askofu anayoongea pale ni kama yale shetani alimwambia Yesu kule jangwani, ikiwa unaweza kuniabudu nitakupatia falme za ulimwengu. Ni shetani yule yule. Nabii akamwambia, nimeshangaa sana, wewe unajiita mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu tayari, na wewe unajiita mtumishi wa Mungu. Nimeshangaa sana ya kwamba mtumishi mmoja wa Mungu anaweza kuambia mtumishi mwingine wa Mungu alegeze neno, akose kutimiza neno kwa sababu ya faida za ulimwengu. Nabii akamwambia, sasa Bwana Pope, ingawa yule hakuwa Pope, alikuwa ni askofu tu katika Wapentekoste, Bwana Pope, hilo haliwezekani. Unaona jambo hilo? Akampinga shetani, na huyo hawezi kurudi hapo tena. Lazima tujue namna ya kupigana vita vya kiroho. Shetani anakuja na kile ambacho kinaonekana ni ahadi, lakini ni ahadi ya bandia. Ndio sababu anasema kuna tofauti kati ya dhahabu halisi na ile dhahabu ya wajinga ambayo inaitwa iron pirate. Anasema dhahabu ya kweli sio kumetameta, lakini inang'aa. Kuna utukufu ambao unatoka ndani yake. Lakini haya mambo ya kumetameta, shiny, ambayo yamepambwa sana huku juu, yamepambwa namna hiyo kwa minajili ya kudanganya, ili wale ambao wanaweza kudanganywa waweze kudanganyika. Ukiangalia madhehebu siku ya leo, wanajenga makanisa makubwa sana, mkeka umewekwa kutoka ukuta mpaka ukuta, na mambo ya kuvutia sana. Ukiingia huko ndani unaweza kudhani uko katika paradiso. Ili wale watu ambao wanaongozwa na macho na nia ya mwili wakiingia kule waone hili ndilo kanisa. Na anasema watu wanakuja hapa, watu wakubwa, gavana anakuja hapa, hata rais huwa anakuja hapa mara kwa mara. Sasa wanaona Mungu yuko pale. Sisi hatuenendi kwa kile tunaona na macho, tunaenenda kwa imani. Mwaminio halisi anaenenda kwa imani, sio kile ambacho anaweza kuona na macho. Kwa sababu ukiwa ni mtu wa imani na mtu ambaye ana msingi wa neno, kuna jambo unaelewa. Vile ambavyo madhehebu wanarembesha makanisa namna hiyo, nabii anasema ni yule mkondo wa Kaini ukiendelea. Yeye ndiye mtu wa kurembesha madhabahu. Anarembesha madhabahu na hana ufunuo wa Mungu. Alifanya hivyo kule mwanzo, na Abel hakuwa na mambo kama hayo, lakini alikuwa na ufunuo wa mwanakondoo. Kaini akarembesha madhabahu, lakini hakuwa na ufunuo, na ndiyo sababu sadaka yake Mungu hakuikubali. Na sasa siku ya leo madhehebu wanarembesha sana makanisa. Nabii anasema kwa sababu ni ile roho ya Kain, ni yule mkondo wa Kain ukiendelea. Na wengine wanafurahishwa sana na yale mambo kwa sababu ni watu wa kutumia macho. Sisi kama waaminio, mwaminio halisi hajali kama tutakutana chini ya mti ama tutakutana wapi, kile tuna haja nacho ni Roho Mtakatifu kufanya kazi nasi. Ni ufunuo wa neno uweze kuchukua mahali pake katika moyo wa kila mmoja wetu. Sasa shetani anakuja na ahadi ambayo inaonekana ni ya juu kuliko neno la Mungu, na wengi sana huwa wanafuata mambo hayo.
Watu wanalegeza neno ili waweze kufuata kile kinaonekana kama ni ahadi ya juu kuliko neno ambalo Mungu amewapatia. Kuna mbinu nyingine shetani huwa anatumia ya kuleta uoga. Shetani analeta uoga ya kwamba usipofanya hivi utaangamia. Tunaweza kuona wale wana wa Kiebrania, Hebrew boys, Shadrach, Meshach na Abednego na pia Daniel. Kuna siku mfalme Nebukadnezar aliwaambia lazima wasujudi ile sanamu ambayo alikuwa ameweka mahali palipoitwa Dura. Na akawaambia wakati ambapo utasikia wanamuziki wameanza kucheza vifaa vya muziki wa kila aina, mkimbie pale muweze kusujudu. Na hiyo inakuonesha hatari ya muziki. Muziki ni mzuri sana wakati ambapo tunamsifu Mungu. Na muziki pia unatumiwa kuhamasisha watu kuingia katika halmashauri ya makanisa ya ulimwengu. Kwa sababu muziki ulikuwa unatumiwa kuhamasisha watu wakati wa kina Shadrach waweze kuabudu ile sanamu. Unaona, wanamuziki wa ulimwengu na wa madhehebu hata wale wanaitwa contemporary Christian musicians, ya kwamba ni wanamuziki wa Kikristo wa kisasa. Ule muziki unatumiwa kuleta mambo ya shetani ndani ya kanisa. Na niliwaambia wiki jana, usidhani pepo hawajui mambo ya ibada. Anasema walikuwa kule na walikuwa naabudu Mungu, na Ibilisi ndiye alikuwa kiongozi wa ibada. Na pia anasema, so don't you think they know something about worship? Wanajua namna ya kuabudu, lakini hawana ufunuo. Lakini wanaweza kucheza sana mpaka uone kama Mungu yuko mahali pale. Na wakaambiwa hivi, yeyote ambaye hata sujudu ile sanamu basi atawekwa katika tanuru la moto. Unajua huyo ni shetani akitumia mbinu nyingine ya uoga. Nimekuonesha mbinu ya kwanza ya kuleta ahadi fake, ili uachilie neno, ukimbilie hicho ambacho kinaonekana kuwa ni bora kuliko neno. Na hapa napo ameleta uoga. Anapoleta uoga hapa, basi unaambiwa usipofanya hivyo unawekwa katika tanuru ya moto. Na baadaye Danieli aliambiwa jambo kama hilo. Kuna watu walienda wakamfitini mfalme, wakasema hatungetaka watu waabudu Mungu mwingine kwa siku 30. Na Danieli akajua amesema hivyo ili apatwe na uoga akome kumtumikia Mungu. Na wana wa Kiebrania nao wale watatu, Ibilisi angetaka wasujudu ile sanamu kwa sababu wametishwa kuwekwa katika tanuru ya moto. Hiyo ni mbinu shetani huwa anatumia, na mara nyingi inafaulu sana, kwa sababu shetani anakuambia choices have consequences. Kile ambacho utachagua utapata matokeo yake. Na watu wanapata hofu, wanaenda wanafanya mambo ambayo ni kinyume na neno, kwa sababu wamewekwa uoga ndani yao. Lakini kwa sababu wale walijua nafasi yao, walimkaidi mfalme. Walimkaidi mfalme, wakasema hatuoni haja ya kuongea nawe maneno mengi, wewe unaweza kututupa pale, lakini jambo ni hili, hatutaabudu ile sanamu. Unaweza kutuweka nani pale, na Mungu wetu ana uwezo wa kutulinda, na hata kama hatapendezwa kufanya hivyo, basi ujue hatutaabudu. Na alikasirika sana kwanza, akasema ya kwamba joto liongezwe mara 7, kwa sababu angetaka hao watu wawe majivu kabisa. Lakini walipowekwa pale, Mungu akaondoa makali ya moto, na mwingine anaonekana akitembea miongoni mwao. Na hiyo inakwambia jambo hili, wakati mateso ni makali sana, yule kiongozi wa majeshi yasiyoonekana huwa miongoni mwetu. Ingawa humuoni na haya macho, the unseen captain of the host, yeye yuko miongoni mwetu. Yeye ndiye anaondoa makali ya yale majaribu. Baadaye akatolewa. Lakini wale watu ambao walikuwa wanaenda kuwatoa, wao wenyewe wanarambwa na ule moto na wanakufa. Na hawa wakatolewa. Na Danieli hivyo hivyo, wakati alijua ya kwamba imesemekana hakuna kuabudu Mungu mwingine, aliendelea kuabudu kama kawaida. Na wakati anaabudu namna hiyo, akasema yule mtu amekaidi amri ya mfalme. Lakini mfalme hakuwa na nia kama hiyo. Ni watu walimjia kwa hila, kwa sababu angetaka ile imani isimame vile shetani anataka imani hii iweze kusimama siku ya leo. Na Danieli akaendelea. Siku moja akawekwa katika tundu la simba, kwa sababu kile shetani alikuwa anategemea ni uoga, Danieli aweze kupatwa na uoga ili sasa akome kumtumikia Mungu. Lakini wakati alimkaidi vile ambavyo wenzake walikuwa wamekaidi mfalme, wakati alikaidi jambo hili, hakuangamizwa na simba. Mungu alifunga vinywa vya simba, hawakumjeruhi Danieli hata kidogo. Na ili hao watu waweze kuwa na ushindi ni kwa sababu walijua mahali pao. Shetani anafanya kazi kwa njia ya uoga. Nawe ukijua mahali pako na usimame katika nafasi yako, hata kuwa na uwezo juu yako. Hata kama ni yale matisho yanaleta, hebu na yafanyike. Hebu na matisho yake yafanyike. Unaona jambo hilo?
Ikiwa kuna masharti ambayo unapatiwa pale kazini na hayo masharti ni kinyume na neno, na unaambiwa kwamba kama hutatimiza haya utafutwa kazi, hebu na ufutwe kazi. Usivunje neno kwa sababu ya mtu pale anakuambia mambo ya kazi. Kama yale masharti ni kinyume na neno, basi hebu na ufutwe kazi, kwa sababu Mungu ndiye anashughulika na maisha yako. Lakini usilegeze neno uweze kusurvive katika haya maisha, kwa sababu baadaye utajuta jambo hilo. Utajuta kwa nini ulifanya hivyo ukakosa kusimamia neno. Utajuta jambo hilo, kwa sababu unajua hasa mahali ambapo tunafanya kazi majaribu ni mengi sana. Mtu anajaribu kukuambia ufanye kitu ambacho sio neno la Mungu, ni kinyume na neno. Kama ndugu wengine ambao walikuwa wanafanya kazi mahali kwa petrol station, na wakija pale kufanya kazi kwa petrol station, sasa unaona yule ambaye anaweka mafuta pale, ameajiriwa pale, ni mtu ambaye ni mwizi, angetaka kupora. Kwa hivyo anasema anataka kuweka mafuta, lakini aseme nimeweka kiasi fulani, lakini si kuweka hicho, ili kuweze kuwa na pesa za ziada na aweze kuwapatia hawa pesa kidogo. Na wanakataa jambo hilo. Ilikuwa ni watu ambao wanafanya, samahani, ni watu wanafanya kazi na kampuni, na wanaenda pale, magari yanawekwa mafuta, lakini kampuni inakuja inalipa mwisho wa mwezi. So huyu anakuja anaambia ndugu ambaye alikuwa katika pampu pale, anamwambia umeweka mafuta 2000, andika hapo ni 4000, na mimi nitakupatia 500, hiyo nyingine ni yangu. Unaona? Inaonekana kama ni jambo nzuri sana, kwa sababu anasema huyu driver anakuambia, unajua sio kampuni yenu tunapora, ni kwetu tunapora. Sasa wewe unamsaidia kupora kwao. Lakini hata ukipata hiyo pesa baadaye, unajua dhamiri yako itaanza kuhukumu, kwa sababu unafanya hila, unasaidia huyu kuwa mwizi katika kampuni yao. Na wakati ndugu alikataa, yule mtu alikasirika sana, akasema na huyu mtu alilelewa forest ama wapi? Unaona, sio kampuni yao tunapora, na hawezi kubali. Ndugu akasema, wewe unaweza kusema yale ambayo unataka, lakini siwezi kuandika kitu ambacho sikufanya. Kama nimeweka 2000 nitakuandikia 2000. Majaribu haya yanakuja kwa njia nyingi sana. Matisho yanakuja kwa njia nyingi sana. Unapata labda ni wanawake wanaambiwa kama hutakuwa na uhusiano wa kimapenzi na boss mahali pale kazini, huwezi kupata promotion ama utafutwa kazi. Acha na promotion ikae ama ufutwe kazi. Usivunje neno uingie katika dhambi kwa sababu ya kuahidiwa mambo kidogo ya maisha haya, kama Esau ambaye alisaliti haki ya mzaliwa. Unaona, na hiyo ikapelekea jina lake kufutwa kwenye kitabu cha uzima kwa sababu ya faida ya mwili huu. Wakati ambapo mtu anakuwa na uoga, ni kusema ya kwamba upendo wa Mungu haujafanywa mkamilifu ndani yake. Na mtu akiwa na uoga, nabii anasema uoga ni mateso. Fear is torment. Mtu akiwa na uoga, wakati shetani analeta uoga, atakuongoza kuvunja neno hapa, kulegeza neno pale, ili uweze kupata msaada ama faida ya maisha haya. Lakini lazima usimame. Hiyo ni mbinu nyingine shetani huwa anatumia. Na lazima usimame na neno, na haujali kile ambacho kitafanyika kule mbele ama baadaye, kwa sababu unajua Mungu anakushughulikia. Lakini shetani anatumia sana uoga kufanya watu walegeze neno, kufanya watu muabudu kwa njia ya uoga. Ndio sababu unaona wakati wa squeeze dunia hii wote wataabudu shetani, kwa sababu imesemekana usipojiunga na halmashauri, muungano huu wa dini wa ulimwengu, basi huwezi kuuza na huwezi kununua. Na kwa sababu watu wengi wanaishi kwa ajili ya mwili huu, hawana haja na yule mtu wa ndani, basi watu watasaliti neno ili waweze kupata msaada wa siku chache wa kusaidia mwili. Lakini unajua wakati unasimamia neno, hata hujui kile ambacho kitatendeka hapo mbele. Na sio kazi yako kujaribu kudhania ama kufigure out, yani kufanya hiyo hesabu. Kazi yako ni kufuata Mungu, kwa sababu anajua hiyo hatua nyingine. Ndio sababu nabii alisema hatuoni njia yote mpaka mwisho, lakini tunatembea kila siku hatua kwa hatua kwa imani, kwa sababu tunajua mradi ni mkono wa Mungu unashikilia, hujakosea hata kidogo. Unaweza kuona Daudi akiwa na Goliathi pale, wana wa Israeli wale wengine mpaka mfalme Sauli walikuwa wamejaa hofu. Siku 40 mtu analeta changamoto na hakuna mtu ambaye anaweza kutokea aweze kujibu. Nini hiyo? Ilikuwa ni shetani anatumia Goliathi ili kuweka hawa watu uoga, na wakawa na uoga wa hali ya juu. Lakini mtu mmoja akatokea ambaye anajua nafasi yake, mtu ambaye anajua nafasi yake, mtu ambaye ametembea na Mungu, amezoea kuona Mungu akimnasua katika wakati wa hatari, amemnasua katika mikono ya simba na dubu, na akajua Mungu huyu ni yule yule, na huyu mtu si tofauti na wale wanyama niliua. Basi Mungu yule ambaye alinisaidia wakati ule ni yeye atanisaidia hapa. Na yeye hakuwa na uoga hata kidogo. Hata wakati ambapo alianza kukabiliana na Goliathu, alianza kukimbia akimwendea pale, wakati wengine wanatetemeka, kwa sababu alijua mahali amesimama. Na Israeli wote wakafurahi. Kutoka hapo wangekuwa na ujasiri sasa wa kuandama na kuwaua Wafilisti. Walikuwa wanahitaji mtu mmoja. Ni kama vile nabii alikuja na ujumbe, do you fear cancer? Je, unaogopa kansa? Kwa sababu ndio ugonjwa wa kizazi hiki, na ukawa umekalia watu sana, ule ugonjwa umeathiri watu sana, na watu wanasema hakuna tiba. Sasa wakati anasema hivyo, wakati alianza kuua hilo jitu la kansa, watu wengine wakajasirika, akina Osborne na wale wengine, kuanza ibada za uponyaji, kwa sababu kuna Daudi ametokea, ameliangusha lile jitu, na sasa watu wanaweza kujasirika kuanza kulifuata pia. Tusiwe ni watu wa kuogopa, simama na vile neno limesema. Hayo mengine acha Mungu ashughulikie. Kuna mbinu nyingine shetani huwa anatumia, na hiyo ni mbinu hii ya kufanya usikie ndani yako ukiwa na hukumu kila wakati. Kuna watu ambao hata wanaamini ujumbe, na unajua ukiamini na ubatizwe, unatubu, unabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, ni kumaanisha ya kwamba dhambi zako za kale umesamehewa, zimeondolewa zote na unahesabiwa haki. Lakini kuna watu ambao wanaishi katika hiyo jela ya zamani, yale mambo walifanya kabla ya kuwa mwaminio, shetani anamkumbusha kila wakati, na anapatwa na hukumu, anashindwa kuendelea, hata anashindwa kuomba kwa sababu ya hukumu ya mambo yaliyoisha. Unajua antidote ama dawa ya kushinda hilo jambo ni kuamini vile neno limesema, ya kwamba kama Mungu amekuhesabia haki, hakuna mtu anaweza kukuhukumu. Na lazima umwambie shetani rudi nyuma. Ndio sababu nabii anasema shetani kama anakukumbusha mambo uliyofanya kabla ya kuwa mwaminio, mambo maovu, na wewe unajua Mungu alikusamehe, basi unamkemea na unamkumbusha juu ya ziwa la moto, kwa sababu yeye hapo ndipo anaelekea. Kuna watu ambao wanashindwa kuishi maisha ya Ukristo kwa sababu shetani anajaza hukumu katika mioyo yao. Wanakuwa guilty all the time. Hukumu iko ndani ya maisha yao. Sasa wanashindwa kuishi maisha ya Ukristo kwa sababu anakumbushwa yale ambayo alifanya kule wakati uliopita. Kienda kuomba, shetani analeta haya mawazo. Unakuwa na hukumu. Sasa unakuwa ni Mkristo ambaye amelemaa, hawezi kuendelea kwa sababu ya yale mawazo. Lazima uchukue vile neno linasema ya kwamba kama Mungu amekuhesabia haki, hakuna mtu ana haki ya kuhukumu. Na ni lazima ukemee hayo mawazo. Kama Mungu amekusamehe, hilo limekwisha. Hakuna mtu ambaye anaweza kuja kukuhukumu. Na kama Mungu ameweka dhambi zako katika bahari ya sahau, hakuna mtu anaweza kwenda pale chini aweze kutoa dhambi zako chini ya bahari ya sahau, ambao ni damu ya Yesu Kristo. Ndio maana yule dada ambaye alikuwa katika mstari wa maombi alikuwa ameenda pale aombewe na nabii, lakini shida yake ilikuwa ni uvutaji wa sigara. Lakini kwa sababu asingetaka afike pale apamanuliwe na ile karama ambayo ilikuwa ndani ya nabii, ishara ya Mesia, kuweza kuona siri za mioyo ya watu, akaanza kutubu akiwa hapa, akasema, Baba nisamehe kwa sababu ya haya maisha yangu ya kuvuta sigara. Na alipofika pale, nabii hakuona jambo hilo. Na ni baada ya dakika chache alipofika pale, nabii hakuona jambo hilo kwa sababu lilikuwa chini ya damu. Mtu mmoja akauliza ndugu Branham, sasa vile ambavyo una hii karama, hii ishara ya Mesia kuweza kuona siri za watu, si ni kumaanisha kwamba unaweza kuona kila kitu juu ya kila mtu? Akasema sivyo. Akasema mambo yaliyo chini ya damu siwezi kuyaona kwa sababu Mungu alisamehe huyo mtu na hayamo kwenye kitabu chake, hakuna kumbukumbu mbele ya Mungu ya mambo hayo, yako chini ya damu, siwezi kuyaona, siwezi kuona mambo hayo. Kwa hivyo wakati Mungu anakusamehe, ujue ya kwamba hata na Mungu amesahau. Hata na Mungu amesahau. Sasa usikubali shetani akushikilie hapo aanze kukumbusha jambo hilo. Mungu amesahau. Lakini pia kuna hatia ambayo huwa unafanya ukiwa mwaminio. Sasa acha yale ambayo ulifanya kabla ya kuamini.
Kuna zile hatia unafanya ukiwa mwaminio, na hapo lazima utubu, kwa sababu usipotubu unapatia shetani nafasi sasa ya kuanza kukutesa. Nabii anasema atakuwa na haki. Kama ni pepo amekuja amekuvamia, atakuwa na haki ya kuwa mahali pale, kwa sababu kuna dhambi ambayo hujatubu, kuna mambo hujaungama. Kwa hivyo shetani amepata mlango wa kuingia ndani ya maisha yako na aweze kuleta shida hii, aweze kuleta balaa hii na shida hii na maradhi haya na stress na yale mambo mengine, kwa sababu ni wewe umemwachilia. Kama kuna jambo umefanya ukiwa mwaminio, unaomba Mungu akusamehe. Kama umekosea ndugu mwingine ama dada mwingine, unamwendea unamuomba msamaha, ili shetani asiwe na njia ya kukuingilia. Na wakati unafanya hivyo, ujue hivyo bado ni vita vya kiroho, kwa sababu unaondoa grounds na msingi wowote wa shetani kuingilia maisha yako. Hebu tusome andiko hapa ili tuweze kufunga katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza na sehemu ya mlango wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana, Yohana ameandika nyaraka tatu. Sasa ningetaka tusome waraka wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9. Unasema hivi, mstari wa 9. Sasa ninaongea juu ya mwaminio wakati amepatikana katika hatia. Umefanya kitu ambacho sio neno. Kwa sababu hili ni jambo ambalo shetani huwa anashikilia sana ili mtu aweze kuwa na hukumu. Na ukiwa na hukumu daima katika maisha yako, huwezi kuendelea kiroho, unakwama. Na kila wakati unaona you are not worthy, hustahili. Unaona? Hustahili, uko chini ya hukumu, unastahili tu maangamizi. Shetani anataka ukome mahali pale, usiendelee kiroho. Naye Mungu anataka uchukue nafasi yako katika neno vile neno limesema, ili uweze kuendelea kiroho. Ukisimama na neno, hutakubali kuwa chini ya hukumu daima. Kama Mungu amekusamehe, hiyo imeisha. Hata kama watu wengine wanakukumbusha, labda wale wenye dhambi wanajua ulifanya hivyo, wewe usijali. Watu sio kitu vile wanasema, kile kinajalisha ni kile Mungu amefanya. Na inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Ikiwa umefanya hatia ukiwa mwaminio na uende mbele ya Mungu kwa dhati na umuombe msamaha, basi Biblia inasema yeye ni mwaminifu na anakusamehe. Ni lazima uamini Mungu amekusamehe. Usiendelee na hukumu kutoka pale. Lazima uamini Mungu, ninajua umenisamehe, na hilo jambo sasa liko chini ya damu ya Yesu Kristo na hakuna kumbukumbu mbele yako, ili usiwe na hukumu, kwa sababu ukiwa na hukumu basi shetani atakumiliki, kwa sababu huna uhuru, umejaa uoga, unajihukumu na hata unaona ya kwamba huna dhamani. Ni Ibilisi anafanya hivyo. Na tukienda hapo chini kidogo tuingie chapter 2 mlango wa pili na mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Naye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Ikiwa mtu ameghafilika ama amepatikana katika hatia, Biblia inasema ya kwamba tuna mwombezi ambaye ni Yesu Kristo. Unamwendea pale uweze kusamehewa dhambi zako ili usiendelee na hukumu katika maisha yako. Na wakati ambapo umemuomba Mungu msamaha, lazima uamini ya kwamba Mungu amekusamehe. Kwa hivyo Ibilisi kutoka hapa na kuendelea hana silaha ya kutumia katika hali ya hukumu, guilt. Yaani analeta hali ya hukumu katika dhamiri yako ili ya kuhukumu uone hata wewe hustahili, hata hustahili kuitwa mwaminio. Unaona? Hata ukiingia miongoni mwa waaminio wengine unajidharau, unaona hustahili kwa sababu ya hukumu katika maisha yako. Lazima uchukue nafasi ya neno, position ya neno, vile neno linasema. Kama ni dhambi za kale, Mungu alikusamehe wakati uliamini na ukatubu na ukabatizwa. Kama unafanya hatia ukiwa Mkristo, kwa sababu hiyo ni kawaida, mara nyingi tunapatikana na hilo jambo, unaomba Mungu kila wakati, unamwambia kusamehe. Ndio sababu Paulo alikuwa anasema mimi hufa kila siku, na lazima uamini Mungu amekusamehe, na kutoka hapo na kuendelea usiende ukiwa na hukumu katika maisha yako ambayo inakuzuia kuimarika kama Mkristo. Si unajua kuna watu ambao wamejaa hukumu kila wakati.
Anajihukumu kila wakati, anaona amejaa hatia, amejaa dhambi, hastahili, hata hajui kama Mungu atajibu maombi yake, na ni shetani anafanya hivyo ili akulemaze kama Mkristo. Lazima uchukue vile neno limesema na uweze kuenda mbele na uweze kupata ushindi wako kama mwaminio. Ningetaka tuombe. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunatoa shukurani kwa sababu neno lako linatuonesha namna ya kupigana, namna ya kupata ushindi. Na Mungu wetu, unaweka wazi mipango ya shetani na mbinu zake ili tuweze kuwa na ushindi. Basi sisi tunajua tuko katika vita vya kiroho, na sisi ni askari wa kiroho, ni sehemu ya jeshi la Bwana wetu Yesu Kristo, na hatupigani Bwana na silaha za kimwili, tunapigana na silaha za kiroho. Tusaidie tuweze kujitwalia silaha hizi kila mmoja wetu, na tuweze kujua nafasi yetu Bwana. Tusiwe ni watu ambao wanaweza kuyumbishwa na yule mwovu akitaka kutuleta chini ya mamlaka yake. Usaidie kila mmoja wetu Bwana aweze kuwa ni mtu ambaye anajua kufanya vita vya kiroho na kuweza kuwa na ushindi. Na hivi sasa Bwana, unajua vita ambavyo kila mmoja wetu anapitia. Ninaomba Bwana umpatie nguvu za kiroho, umpatie hekima, uweze kumpatia ushindi dhidi ya adui kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante. Naomba ya kwamba utujaze kwa Roho Mtakatifu, utujaze kwa neno lako ambalo ni upanga wa Roho, na uweze kutupatia ushindi kwa njia zote. Tunasalimisha yote mikononi mwako. Mahitaji yetu Bwana unayajua. Basi mkirimie kila mmoja mahitaji yake, ponya wagonjwa na wale ambao wanateseka uwasaidie, na Mungu wetu, sifa na uwezo na utukufu ziweze kukurejea wewe, maana ni wewe unastahili. Tunaomba tukiamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yu Bwana, yu Bwana.